Ninatawala, ninatawala, ninatawala kinyume na magonjwa, ninatawala kinyume na shida zote, ninatawala kinyume na umaskini, ninatawala katika jina la Yesu.
Ninatawala, ninatawala kinyume na magonjwa, ninatawala kinyume na shida zote, ninatawala kinyume na umaskini, ninatawala katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Keti mahali hapo, ni mahali ambapo Bwana atakufanyia jambo leo. Haleluya. Mungu awabariki. Nashukuru na nafurahi kuwaona tena. Mungu akubariki kaka, nimefurahi kukuona. Leo hatutakuwa na muda sana, ila tutazungumza vitu vigumu, kwa sababu kongamano hili limekuwa la mambo magumu. Haleluya. Limekuwa kongamano la mambo, naamini haya mambo Mungu ametusaidia. Unajua ulimwengu wa roho unaenda kwa sheria. Sawa? Ulimwengu wa roho unaenda kwa nini? Kwa sheria. Kwamba ukifuata sheria hii basi hili litafanya nini? Litatokea. Kwa nini? Kwa kukosa maarifa. Hawa watu wa Mungu. Tena angalia Biblia inasema, inasema watu wangu. Mungu anasema watu wangu, sio watu wa shetani, sio mataifa, sio ambao hawajaokoka. Watu wa Mungu wanaangamia na Mungu anaona, kwa sababu wamekosa maarifa. Nini kinatokea hapa? Kwa nini Mungu haingilii kati? Kwa sababu sheria inamzuia kuingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Mungu inasema upate maarifa, mjue sana Mungu upate kuwa na amani na mema yatakuijilia, lakini wewe umekataa. Kwa hiyo Mungu anabaki pale. Shetani anasema huyu anaangamia kwa sababu hajafuata hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unakuta unaangamia mpaka akili yako itakapokuja kufunguka. Ukisoma Biblia vizuri unakuja kugundua kwamba hapo nyuma, miaka mingi kabla ya Adamu, sema kabla ya Adamu,
Kabla ya Adamu
kuna kizazi kilikuwepo.
kizazi kilikuwepo.
Soma Isaya 14.
Isaya 14. Kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, mwana wa asubuhi,
ewe wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha.
Mataifa.
Endelea kwanza hapo tena. Endelea.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Nawe ulisema moyoni mwako.
nitapanda mpaka mbinguni.
Aliyesemaga haya maneno ni nani? Aliyesemaga haya maneno ni nani? Kwa aliyekuwa anazungumziwa hapa ni nani? Sema shetani. Kuna wakati huyu bwana aliangusha mataifa yote, kama ambavyo Biblia inatabiri kwamba kuna wakati tusipokaa sawa, huyu bwana atakuja aangushe tena mataifa. Jamani, tulisoma kwenye Ufunuo sura ya 13 kwamba yoyote ambaye jina lake halikuandikwa kwenye kitabu cha uzima lazima ataabudu nani? Shetani. Tunaelewana? Tunaelewana? Ukisoma Mwanzo, wakati Mungu anampa kazi Adamu, Biblia ya Kiingereza inasema hivi, Adam aende aka replenish. Replenish sio kuanza, ni kuendeleza au kufufua. Alafu anasema ukaitiishe. Bwana Yesu asifiwe. Unatiisha nini? Unaweza ukatiisha kitu ambacho hakikupingi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatiisha kitu ambacho hakikupingi. Kwa hiyo kuna uzao uliokuwepo kabla ya Adamu, lakini kwa sababu ya huyu jamaa dunia yote ikaangamia. Kwa sababu ya huyu jamaa dunia yote ikafanya nini? Ikaangamia. Sikiliza taratibu utajua. Mungu anamwambia Nuhu, anasema Nuhu, leo hii ninaweka hii alama. Nani amesoma pale? Fungua kama unafahamu. Anasema leo hii ninaweka nini? Alama. Alama hii inamaanisha sitakuja kuangamiza dunia kwa maji tena. Maana ya tena ni nini? Maana yake kuna kitu ulishafanya huko, si ndivyo? Maana yake Mungu alishawahi kuangamiza dunia tena mara mbili mara tatu, mimi na wewe hatujui. Ila safari hii anamwambia Nuhu, sitaangamiza tena. Ndio maana ikipiga mvua unaona ile alama. Sisi tunaomwabudu Mungu tukiona ile alama tunasema ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ni nini? Siku moja nilikuwa naongea na mvuvi mmoja. Anasema tukiwa ziwani, mvua ikija au tukaona hali mbaya, tunaanza kumwomba Mungu itokee ile alama ya upinde wa, anasema ikitokea ile tu, tunasema Mungu ni mwema leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbuka tumesema tunajifunza tumjue Mungu. Tukijua Mungu kuna vitu tutaviondoa katika maisha yetu. Kuna ufunguo wa kila kitu ni humu kichwani. Elimu, maarifa. Tunaishi na hali zetu kwa sababu ya kiwango cha maarifa tulichonacho. Tunaishi na magonjwa kwa sababu ya kiwango cha maarifa tulionayo. Mwambie jirani yako hivyo ulivyo. Sema hivyo ulivyo ni kwa sababu ya maarifa ulionayo. Kwa sababu ya maarifa ulio nayo. Kwa hiyo huyu jamaa ana nguvu ya kupindua mataifa na amewahi kupindua mataifa. Huu wakati tulionao yuko kwenye huo mchakato, yuko kwenye hiyo process, kupindua, kuharibu. Mwovu haji ila kufanya nini? Kuchinja na kuharibu. Ndio maana sasa hivi mambo yote yanakuvutia usimuone Mungu. Mambo karibu ni 90% unayokutana nayo siku nzima ni ya kukuharibu, kukutoa kwenye mstari wa Mungu. Ukitembea hapa mpaka pale juu, miziki karibu yote utakayosikia ni matusi. Ukikaa vijiweni, maneno utakayosikia 99% ni ya kumkufuru Mungu. Yuko kwenye process ya kuyapindua mataifa. Anapindua mataifa kiasi kwamba Mungu anaona mpaka sasa haiwezekani.
Gomora, akapindua zile nchi mpaka Mungu akasema hii hali haiwezekani, hawawezekani tena, hawaponyeki, hawaponyeki. Yuko kwenye mchakato. Sasa hivi karibu 90% ya chakula unachokula chote ni kwa ajili ya kukuua. Chote. Yuko kazini. Yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini una neema, sema nina neema. Kwa sababu neema, kwa sababu Mungu ananijua vyema. Nina neema kwa sababu nimemshinda shetani. Yeremia 24. Tazama, vikapu viwili vya tini vimewekwa mbele ya hekalu la Bwana baada ya Nebukadreza mfalme wa Babeli kumchukua mateka Yekonia mwana wa Yehoyakimu, kuwaleta mfalme wa Yuda na wakuu wa Yuda pamoja na mafundi wafua chuma kutoka Yerusalemu kuwaleta Babeli. Nebukadreza akateka watu muhimu, mfalme pamoja na watu wenye ujuzi wote wa Yuda akawaleta Babeli. Sawa sana ambavyo shetani anateka kila mtu ambaye anaonekana ana nafasi, kila mtu ambaye anaonekana ana akili ya kumtafuta Mungu, shetani anamtafuta kwa nguvu ili amteke ampeleke wapi? Utumwani. Anasema Yeremia akaona vikapu viwili. Anasema kikapu kimoja kilikuwa na tini nzuri sana. Nani anafahamu tini? Tini nani anazifahamu? Hakuna. Tini ni matunda yanafanana na mabuyu. Mabuyu nani anafahamu? Watoto wote ni wa mjini hapa. Kasoro. Mabuyu. Bwana Yesu asifiwe. Tunda moja inakuwa na mbegu nyingi nyingi ndani. Tudogo tudogo. Ni tini, zinaitwa tini. Anasema sasa Yeremia anaona kuna vikapu viwili. Sasa hivi vikapu viwili, moja matunda yake yako safi, jingine matunda yake ni mabovu, hayafai kuliwa. Amen. Nitaruka mstari wa 3. Ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Nikasema, naona tini, tini nzuri zilizoiva vizuri sana na tini mbovu. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyoangalia mateka wa Yuda niliowatoa mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. Sema wapate mema. Kwa maana nitaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa. Watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Sema watanirudia kwa moyo wao wote. Na habari ya zile tini mbovu zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana, hakika asema Bwana, ndivyo nitakavyomtoa Sedekia mfalme wa Yuda na wakuu wake na mabaki ya Yerusalemu waliosalia katika nchi hii na hao wanaokaa katika nchi ya Misri. Toa watupwe huko na huko katika falme zote za dunia, wapate mabaya, wawe kitu cha kulaumiwa na mithali na dhihaka na laana kaibika.
liko na matunda safi, kapu la pili liko na matunda mabaya. Yanasema yameoza, hayawezekani kuliwa. Sawa sawa. Kapu hili la kwanza, Biblia inasema ni watu atakaowatoa, watu waliokubali kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda 2023. Kuna watu wamekubali kupiga hatua na kuna wengine wataamua kubaki pale pale. Hatua hii tunaizungumzia ni hatua ya kiufahamu. Anasema kwa sababu wameamua kunirudia kwa moyo wote. Kama tulivyojifunza jana, Mungu ni mmoja, amesema ni mmoja, mpende kwa moyo wote, sio kwa kujigawanya gawanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa watu ambao wameamua kumtafuta Mungu kwa moyo wote, wameamua kurudi, wameacha yote, wameacha elimu wanaofikiri ni elimu sahihi, wameamua kuchukua maamuzi sahihi ya Mungu. Anasema hivi, hawa watu ndio nitawaita watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwe wewe jioni ya leo.
Amen.
Sema niwe mimi jioni ya leo. Unajua shida yetu wa Kristo ni kujifariji, kutokukubali mabadiliko. Lakini ukikubali mabadiliko, tukikubali mabadiliko tutamshangaa Mungu, tutamshangaa Mungu. Tuko chini ya kiwango. Lazima tujue kwamba tuko chini ya kiwango. Lazima tukubali kwamba shetani ametudanganya na tumekubali kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kwa mfano, mwezi una siku ngapi? Sisi mwingine 31, 30, 28. Wiki ina siku ngapi? Wiki ina siku 7. Si ndivyo? Mwezi una wiki ngapi? Inawezekanaje tena mwezi una siku 31? Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wa kweli, simple. Wiki ina siku 7. Si ndivyo? Mwezi unatakiwa uwe na siku 4. Si ndivyo? Inakujaje tena mwezi huu uwe na siku 31? 7 mara 4 ni ngapi? 31 inatoka wapi? Hivyo ndivyo shetani anavyofanya kazi. Anaharibu akili. Shetani anashughulika na akili tu. Akikumaliza kwenye akili amemaliza kila kitu. Imba pambio unavyojua. Imba pambio unavyojua. Akikumaliza kichwani humo amemaliza. Akisema umeanza kuzeeka, akisema ukianza kuzeeka lazima mgongo uanze kuuma, ni wazee wote. Iko hivyo, si umekubali? Biblia inasema Musa alikufa na miaka mingapi? 120. Hajawahi kushika hata fimbo. Anapanda juu ya mlima kama ule juu. Mzee wa miaka 120. Lakini ametuhubiria kwamba yani katika maisha ukianza kuzeeka yani lazima mgongo kianze kuuma, kiuno, yani basi yani ndio uzee. Unaanza na kupinda mgongo. Kwa kijana hata miaka 50 anaanza kupinda mgongo sasa. Uzee bwana unatunyemelea. Mwambie nakataa katika jina la Yesu. Nakataa katika jina la Yesu. Ndio maana ya kujifunza haya.
Haleluya. Ili anapoleta uongo wake, anapoleta uharibifu wake, tuukatae. Na tukikataa, Biblia inasema katika Isaya tumesoma Yeremia, tukikataa huu ubaya, tukikataa kukaa utumwani, tukikataa kunyanyaswa, ndipo Mungu atakaposema hawa ni watoto wangu. Na anasema ndipo nitawaangalia, anasema sitaondoa macho kutoka kwao. Mungu anakuangalia. Mungu anakuangalia au hauna uhakika? Au hauna uhakika? Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kujifunza kitu kimoja. Kwa mama, ujauzito unatakiwa kuwa miezi mingapi? Miezi 9. Miezi 9 ni wiki ngapi? Kwa mama semeni. 30 na 9 mara 4, naomba mmoja nifanyie 9 mara 4. 30 na zingine zina siku 30. Hiyo miezi 9 inapataje ukamilifu wake? Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale mama anakuja kupiga hesabu, anakuta ni kama amefanya nini? Amepitiliza. Sasa uone shetani alivyo. Unaona nimefanya nini? Nimepitiliza. Unaanza kuhofu. Ukianza kuhofu shetani anaingia. Wa mama, Bwana Yesu asifiwe. Hamjai kwenda hospitali waikwambia ukiwa mjamzito ukinywa pombe ni sawa sana mtoto amefanya nini? Amekunywa naye pombe, hujakusikia? Kwa hiyo ukianza kuwa na pressure moja kwa moja katoto kako kanakuwa na nini? Unakuja kuleta katoto kalikochanganyikiwa tangu kako tumboni. Alafu unategemea kakawe na akili shuleni. Wakati tumboni tumeshafanya nini? Kamechanganyikiwa. Miezi 10 sasa hivi. Jamani naenda siku ya 11. Yaani mimi yani hazieleweki, siku 30, siku 28, mwaka mwingine siku 27, yani hovyo hovyo. Sasa hesabu miezi yako 9 hapo. Kuna miezi mingine siku 27. Wale cha moto. Ndio kazi ya shetani. Sasa Mungu anasema hivi, tukubali kutoka. Tukubali kutoka. Tunatokaje? Ni kuyashika maarifa ya Mungu nje ya maarifa ya dunia. Kuna wakati lazima tukubali kutoka. Kuna wakati huu kisasa lazima tuukatae. Kataa usikatae, lakini kuna wakati lazima ili tupone tutaukataa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuukatae. Angalia jinsi magonjwa kila siku yanakuja mapya. Mimi nafikiri kwa elimu ambayo watu walionayo sasa hivi, wala kusingekuwa na magonjwa tena. Si ni kweli? Sasa kwa nini usijiulize, kwa nini huku nyuma kwa babu zetu magonjwa hayakuwa kama hivyo? Mbona watoto walikuwa hawachomwi au mashindano wanachomwa kila siku na walikuwa wanakuwa? Yaani sasa hivi tumetiwa hofu ni kwamba ni kama usipomchoma mtoto sindano kesho anakufa. Si ni kweli? Yaani wanakuja na wanakuja siku hizi wanafuata hadi manyumbani kabisa. Yaani hamna shida. Katoto kanazaliwa tu ni kachanga, tayari kaanza kupigwa masindano. Kuna mtu mmoja akawa ananisimulia akasema sasa hivi wameanza kuchoma moja. Wanasema ile haina nini? Haina nguvu, wanatandika mbili. Wengine na tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunazo hizi Biblia kila siku tunadunda nazo. Haleluya kwa imani. Haleluya kwa imani. Niambie Sara wapi alipata operation? Haleluya kwa imani. Haleluya kwa imani. Niambie wapi Isaka wakati alichomwa sio wanaita nini?
Polio, sijui nini nini. Kwa sababu shetani anafanya hivyo, anatuvuruga akili. Tuanze kuona kama haya maisha kwenye Biblia ni maisha ya kufikirika. Wazee, sio maisha ya kufikirika. Ni watu walioishi kama wewe. Ni watu walioishi kama wewe. Kasome Biblia vizuri. Unakuja kukuta maisha ya Ibrahimu, maisha ya Isaka na ndugu zake ni maisha ya Wasukuma tu hao. Si walikuwa wanatembea wanachunga mbuzi. Chunga, anaweka hapa kambi kama Masai. Anaweka kambi hapa. Chunga chunga chunga, malisho yakiisha anabeba na swaga. Si ndio hivyo hivyo? Si ni maisha wanaoishi Wasukuma. Kwa ni maisha ya kawaida, ila shetani alivyo mjinga amegeuza hiki kitabu kiwe ni hadithi. Kiwe ni hadithi ili atuteke vizuri. Kiwe ni habari za kufikirika. Kiwe ni habari ambazo ukizisoma hazieleweki, haziingii. Tumekataa kuwa wajinga katika jina la Yesu. Tumekataa kuwa wajinga katika jina la Yesu. Na ukatae, kwa sababu ujinga unarithishwa na akili inarithishwa. Hamjawahi kusikia? Kizazi hiki ni cha watu wenye akili bwana. Hamjawahi kusikia? Bwana Yesu asifiwe. Hiki kizazi bwana, au amerithi. Yuko kidogo. Mzee, unamwona huyo mzee? Baba si. Kaka zetu hawa ndio wakubwa zetu wa imani. Wote. Can you imagine? Na unaweza kukuta hata hajawahi kukaa siku anamuelekeza mtoto kwamba hivi hivi. Kanazaliwa na yale mafuta. Yaani kanazaliwa na nini? Na ule moto. Alikuwa anapiga kinanda hapa ni mtoto. Piga kinanda kama wewe mwenyewe unasikia hapa tuko South Africa au tuko America. Sasa fikiria yuko ule umri, akishafika huko juu atakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kama baba. Tunarithi. Kwa ukiwa mjinga automatic utarithisha nini? Watoto wako. Kabisa. Mimi najitoleaga mfano mwenye mimi hapa sijui kuendesha ndege. Nitamrithisha mtoto wangu kuendesha, nitamfundishaje? Wameniletea ni bombardier hapa sasa. Namchukua mwanangu eti kielele, baba twende ingia. Haya hapa labda nitaanza kufanya magia ya baskeli ya kufanya hivi. Ujinga. Ujinga. Ndio maana mara nyingi wewe ni fundi seremala, mtoto atakuwa nani? Si ndivyo inasema Biblia? Yusufu alikuwa fundi seremala, Yesu akazaliwa pamoja na Mungu wenyewe ni Mungu lakini mbao. Vwa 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 na vumbi kifua. Anaenda kutafuta na maziwa ya mbuzi. Vu vu vu, amelithi. Utakavyokuwa ndivyo utakavyorithisha. Kwa hiyo tunakataa ujinga ili turithishe uzao wetu maarifa. Ili kesho tukisimama tuseme hawa ni watoto waliotupa Bwana. Hakika tunajivunia. Amen. Tuseme tunajivunia. Angalia hata serikalini huko kwani warithishaji. Fuatilia ule mnaona ni rais yenu, fuatilia huko nyuma. Utakuja utakuta kulikuwa na kajamaa. Labda ni kawaziri, labda ni kanaibu, kanatengeneza tengeneza mazingira. Mtoto leo mnakuja mnaona ni rais. Wewe unafikiri pambana na wewe tukuone. Pambana na wewe. Si mnafarijia nani kupambana tu. Kama Mungu hajaingilia kati, pambana na wewe tu one. Unaona tunasimama hivi, wazee ni tumerithi. Tumerithi. Si mamangu yule pale. Si mzee yule pale. Si wengine wanawaambia, si wale. Kuna mahali tumetoka. Kuna watu walikataa ujinga. Kuna watu.
Ngoja niwaambie kitu kabla tulisema leo saa 11:30 tutakuwa tumemaliza. Ngoja niwaambie kitu. Muone jinsi Mungu alivyo. Ni kakaangu pale namtolea sana mfano leo. Hajui alichofanya kwenye maisha yangu. Ilikuwa ni miaka kama sikosei, nilikuwa darasa la 4 la 5. Tukawa kwenye mkutano vijijini huku. Ilikuwa ni Matai kama sikosei. Kwenye ule mkutano wao wakiwa vijana wakawa wanaongea story fulani, kuna mtu wao mwenzao ndoa yake ilikuwa imeanza kusumbua. Yule kaka akasema hivi, akaniambia baadaye akasema, dogo, kabla ya kufikia umri wa kuoa mwambie Mungu sasa. Mwambie Mungu sasa, muombe Mungu akusaidie ili baadaye utakapokuja kufikia wakati hitaji limefika, usianze kung'ang'ana kuomba, kwa sababu utakapofikia huo wakati utaomba, lakini itakuwa ni pressure na mihemko yako. Fikiria mtu anamfundisha elimu hii, mtu yuko darasa la 5, na mimi nikaibeba kama ilivyo, nikaenda nikaomba. Miaka imepita, nilishasahau. Sasa ndio umefika wakati sasa nioe wazee. Nikapata mchumba. Yule mchumba tukaenda, lakini ghafla kukaanza kuwa na shida. Nikamwambia mzee, ili wiki bwana hatutawasiliana, nitakutafuta mimi kwa muda wangu kwa sababu nitakuwa kwenye maombi. Yule binti alikuwa Singida. Nikamwambia tutakula maombi. Yaani umeanza kuomba hivi hatujaoana, kwa tutakula maombi. Yaani nimeanza kuomba kabla hatujafanya nini? Kwa hiyo tukiingia ndani ya nyumba tutakuwa tunakulaga maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nilishasahau kama huku nyuma nilifanya nini? Niliomba, yaani nilishasahau. Nikavumilia ule uchumba, lakini mwisho wa siku nikaja nikasema hapa ni tatizo. Unajua nilichofanya? Nilijisafirisha makusudi, nikasafiri alafu nikazima simu. Baada ya hapo ikaenda miezi, nikabadilisha laini kwa sababu sina ujasiri wa kwenda kusema bwana mimi na wewe tumeishana. Hajanikosea. Kwa sababu hakuna kosa ambalo amenikosea. Si amenishauri tu eti. Kwani kushauri mtu ni dhambi? Amenishauri tu. Tutakula maombi. Kwani si kweli tutakula maombi? Bwana Yesu asifiwe. Muda umeenda, miezi ya kutosha. Mungu akaja kunikutanisha na mke wangu. Mke wangu ni yule pale kama unamjua. Mara ya kwanza nimekutana naye, kwanza hata nilikuwa yani hata wazo, yani kwanza ni kwanza yani haji kwanza. Kwanza nilikuwa sitaki anizoee zoee. Sababu baba yake ni mkali balaa. Kwa hiyo nikajua huyu jamaa akinizoea hapa kibarua kitaisha. Nilikuwa nimepanga kwenye nyumba yake ndio nafanyia ofisi. Kwa akinizoea yule mzee akitutimua hapa nikasheshe. Lakini baadaye sana ndio nakuja nafunuliwa ile picha ya mwanamke niliyemuona miaka hiyo niko darasa la 5 sijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna miaka mingapi sasa hivi sijui?
Amen.
Nimeshasahau. Sijui ni minne, ni mitatu. Mama yule pale ni shahidi. Umuulize kama alishawahi kusikia kesi nimempelekea nisema mke wangu alifanya hiki. Hata siku moja mama ananipigia simu anasema hivi wewe mnagombanaga na mke wako? Hajai kusikia. Hajai kusikia hata amemshtakia amesema baba Solange alifanya hivi. Hajai kusikia. Naongelea urithi. Nimerithi kutoka kule nyuma. Mtu alinipa elimu. Alinirithisha maarifa. Beba yale maarifa leo karithisha watoto wako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Karithisha yale maarifa. Fedha ni maarifa. Biashara ni maarifa. Hawezi kuwa kila siku unachukua nyanya unapeleka sokoni tu. Kuna wakati mtu atakwambia.
Huu sio msimu wa nyanya. Niliwaambia jana, mmoja akiwa machinga, kanisa lote vijana wanakuwa machinga. Ujinga. Lakini huku kuna watu wana akili, kuna watu wamefanya biashara. Kuna watu ni mafundi, mwingine ni fundi, mwingine ni mwanamuziki. Mungu anataka tutoke kwenye ujinga. Haleluya. Wakati dunia inaenda kuharibika, wakati ujinga unatawala dunia, wakati shetani anaipindua dunia kwa mambo ya kijinga. Mambo mengi ni ya kijinga, mnayofikiri ni ya kisasa, ni ya kijinga tu. Ndio maana fasheni ambazo watu walikuwa wanasema ni za kisasa, kumbe ni za kijinga. Zamani tulikuwa, miaka tu imepita, tulikuwa ukivaa suruali pana wanasema ah, hiki ni kizee. Sasa hivi tayari umeshaanza kuvaa suruali yako hivi. Jamani, hata miaka 5 haijapita tayari fasheni imebadilika. Hata miaka 5 haijapita. Zamani muda si mrefu kulikuwa kivaa kiatu kama changu hiki, wewe ni mshamba vibaya mno, si ni kweli? Wataka uvae kamechomoka kama msumari hivi, kamepinda na huku juu kama shetani sio. Ko ko ko. Fashion imeisha. Kwa vitu vingi anafanya shetani ni vya kijinga, ni kubeba akili zetu zisielekee mambo ya msingi, zisielekee Mungu. Sio mkasema Mungu ametukataza kupendeza. Pendeza ujuavyo, lakini uwe na akili katika kupendeza kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na akili. Sasa hivi mtaona kitoko zimerudi tena. Sasa hivi sio mtakuja kusema siku sio nyingi. Kuna miaka ilianzaga kitoko watu wanapiga humu, alafu akaanza kushona na mikanda miwili. Yaani hapa mtu anavaa suruali moja anavaa na mikanda miwili. Sasa usindo kwani kazi ya mkanda si kushikilia suruali? Sasa unaweka mikanda mmoja unashika tumbo, mmoja unashika kiuno. Alafu sasa ndio hapo kiatu kikuu. Tembea vumbi tu. Bwana Yesu asifiwe. Vyote ni vikutoe tu kwenye mstari. Usifanye mambo ya maana. Kuna mtu ameona mwenzake tu amesuka nywele za hivi, haendi kanisani kwa sababu yeye hajasuka nywele za, haendi kanisani. Amekutoa kwenye mambo ya msingi. Kuna mwingine amekuja kanisani amekuta kuna kakijana kamenyoa denge kameliweka hivi, anasema hili kanisa ni la mashetani kabisa. Yaani siku hiyo yote haabudu, anamwabudu kijana aliyefanya nini? Aliyeweka kadenge. Alienda jamani, maskini alimuelekeza salunia amtengeneze hivi, saluni akakosea kidogo, kakaonekana ni kadenge. Sema wana vijana sasa, nyoa denge. Biblia wapi? Mungu anataka tutoke kwenye ujinga. Tuwe tuna akili ya kuona mambo serious. Serious. Kuna vitu serious ambavyo tunatakiwa tuvishughulikie kwenye maisha yetu. Muda mwingi wa maisha yetu tunapoteza bila mambo ya maana. Niliwaambiaga siku ile nikasema umaskini ni akili tu. Ndio maana maskini anafanya kazi ngumu na muda mrefu kuliko tajiri. Tunapoenda 2023, hakikisha kwamba unatembea kitajiri, uwe na mpangilio, alafu uwe na userious na mambo yako. Mama nimekaa ninaona ni filamu tu za Kihindi na Kichina. Amenyosha na mikono hapo. Season 1 episode 352, episode 500. Katoto ametoka shule. Mama, anasema, weka madaftari kule. Wewe niletee, nenda karushe kwenye flash. Phew, season 500. Una akili, season 500. Yaani unaona nini? Season 500. Mtu anaamka asubuhi, anachowaza kwanza ni pale season ya jana nifanye nini ilipoishia.
Tuombe juma ngapi wa mama? Mnasikia? Mpaka wanajua leo hii tumefanya ibada. Kesho hamna mtu ataamka kuangalia nilijifunza nini kanisani. Anawaza season ya ngapi? Masaa matatu, manne. Na unachokiona kile ndio kinaingia ndani ya nafsi yako, ndio kinatengeneza maisha yako. Ndio maana kama una watoto wa kike nyumbani unawawekea miziki ya Bongo Flava, wanavaa masketi yako humu, wanafanya fanya hivi, wanafanya fanya hivi, kesho kutwa utakuta mtoto wako yuko hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama una vijana wa kiume nyumbani, movie zao ni pa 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 kila wakati pa pa pa, ni jamaa linavuta afu yo yo. Kesho utakuta amefeka yo yo, masuruali yako huku yo yo yo. Ndio maana Nyerere mwenyewe alisemaga uhuru usiokuwa na mipaka ni ujinga. Tumeokoka, tumekombolewa kwa damu ya Yesu, ndio, na akili ziwemo. Haleluya! Na akili ziwemo humu kichwani. Tunapoenda 2023 tubadilike. Baraka za Mungu hazitakuja ukiwa na akili hiyo hiyo. Omba sana baraka, lia sana, lakini cha kwanza anachotaka Mungu ubadilike ni nini? Akili. 2010 na 2020 kwenda 21, yes. Tulikuwa hapa. Mungu akinifanyia nikimshuhudia na niongezea na kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. 2020 kwenda 21 nilikuwa hapa. Nilikuwa hapa. Katika wakati ambao nilipitia mgumu ni ule, kwa sababu Mungu alinipa kufundisha vitu ambavyo mimi mwenyewe sipo. 500 ya kunyoa ndevu ananipa mama, hali mbaya, ila unasimama madhabahuni sometimes, si mke wangu mpaka anaanza, hivi kweli mambo ni kweli, Mungu kweli, hivi mbona tunahubiri? Hakuna kinachoweza kupinga. Mungu akisema katika maisha yako hakuna kinachoweza kufanya nini? Kupinga. Tunapoenda kutamka juu ya mwaka huu 2023, jambo la kwanza, amini. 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 Biblia utabaki kuwa kawaida. Kama tutasema utamke kitu kwa ajili ya maisha yako, utamke unataka Mungu afanyie nini 2023, na wewe ukachukulia kawaida, usitarajie kuona tofauti, utabaki kuwa ni msaliji. Hiyo Alfa Omega, nakuabudu. Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu.